إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika watakaofanikiwa ni wale watakaojipamba na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watafanikiwa katika maisha yao ya hapa duniani, lakini vile vile watafanikiwa katika maisha yao ya akhera kwa sababu ya kujipamba na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni Muislamu kujiweka katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na makatazo ya Allah jalla wa ala. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika iman, khutba yetu ya leo ina anwani inayosema asbabu tafarruqil muslimin, sababu zinazopelekea waumini, sababu zinazopelekea Waislamu kufarikiana. Kuna sababu gani ambazo Waislamu wakiwa wana sababu hizo hawatakuwa ni wenye kuelewana, watakuwa ni wenye kukhtalifiana, watakuwa ni wenye kuzozana? Ahibatu fillah, ndugu zangu katika iman, mizozo haitakiwi katika dini. Lakini leo unaweza ukakuta Waislamu wanazozana, ukiwauliza ni kitu gani kilichowapelekea mpaka wanazozana, hawana sababu ya kimsingi. Inafikia mahala hata kusalimiana Waislamu hawasalimiani. Na ukiwauliza labda ni jambo gani linalowapelekea nyinyi mpaka msiwe ni wenye kusalimiana, mmekosana nini? Hautapata jibu la maana.
Hautapata jibu la uhakika. Kila mmoja atayasema ya kwake, na yote hayo yatakuwa hayajajengwa kielimu. Ndugu zangu katika iman, Waislamu wanatakiwa wafahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawataka Waislamu wawe wamoja, washikamane kwa pamoja na wala wasiwe ni wenye kufarikiana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala msiwe ni wenye kufarikiana. Katika aya hii amara Allah Subhanahu wa Ta'ala ibadahu biljamaa. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waja wake, amewaamrisha Waislamu wawe pamoja, washikamane kwa pamoja. Wanahahum anit tafarruqi, na akawakataza Waislamu na faraka, akawakataza Waislamu na kufarikiana. Kwa katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha Waislamu wawe wamoja, lakini vile vile baada ya kuwa tayari wameshakuwa wamoja, wasije wakawa ni wenye kuachana, wasije wakawa ni wenye kufarikiana. Hibatu fillah, maulama wa tafsiri wanafasiri neno hablullahi, kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamba ya Allah hapa ni al-Islamu, ni dini ya Uislamu, kwamba Waislamu washikamane na dini yao, washikamane na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dini hii ikiwa inaongozwa na vitu vikuu viwili, inaongozwa na Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na inaongozwa na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sunna, bifahami salafu salihi, kwa ufahamu wa masahaba, kwa ufahamu wa waja wema waliotangulia. Kwa tunaposema kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni Uislamu, Uislamu ambao unaongozwa na Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Uislamu ambao unaongozwa na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Almaqsudu huwa al-i'tisamu bidini llahi, makusudio ya aya hii ni kushikamana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa adamu tafarruqi, na kuto kufarikiana. Ahibatu fillah, faraka sio tabia ya Waislamu. Faraka na chuki ni tabia ya Mayahudi. Hii sio tabia ya Waislamu. Waislamu hawatakiwi wawe hivyo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, na wala msiwe kama wale ambao wametofautiana, wamefarikiana na wakakhtalifiana, msije mkawa kama watu hao ambao ni Mayahudi na Manaswara. Min ba'di ma jaahumul bayyinatu, baada ya kujiwa na hujja zilizokuwa ziko wazi. Kwa nini Waislamu wafarikiane? Kwa nini Waislamu watofautiane? Na hali ya kuwa wana mwongozo wa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hali ya kuwa wana mwongozo wa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Leo hata watu wa manhaji moja wanatofautiana, na inafikia mahala mpaka watu wanachukiana. Lakini kila mmoja ukimwangalia na ukimuuliza, yeye anafuata kitabu na sunna. Sasa kama wote mnafuata kitabu na sunna, chuki ni ya nini? Faraka ni ya nini? Ndugu zangu katika iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema, wa atii'u Allah wa rasulahu, na mtiini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Baada ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mkamtii mtume sallallahu alayhi wasallama, wala tanaza'u, wala msizozane.
Fatafshalu wa tadhhaba rihukum, mkizozana na mkakhtalifiana na mkatofautiana, jambo hilo litawapelekea mtafeli, na jambo hilo litawapelekea nguvu yenu itaondoka, hamtakuwa na nguvu ya kuweza kuipeleka dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele, hamtakuwa na nguvu ya kupambana na makafiri, hamtakuwa na nguvu ya kupambana na wapinzani wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mtakapokuwa mapote mapote. Jambo hili litawapelekea nguvu yenu ikapotea, nguvu yenu itapungua, na mwisho wa siku hamtaweza kuipeleka dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wasbiru, na kuweni na subira, inna Allaha ma'as sabirin, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wenye kusubiri. Ndugu zangu katika iman, ziko aya nyingi ambazo zinawataka Waislamu wawe ni wamoja na wasiwe na faraka. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha yarda lakum thalatha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia kwenu nyinyi mambo matatu. Wa yakrahu lakum thalatha, na anachukia kwenu nyinyi mambo matatu. Mambo matatu yanaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mambo matatu yanachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fayarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia kwenu nyinyi mumwabudu na wala msimshirikishe na jambo lolote. Subhanahu wa ta'ala anaridhia ibada zetu, anaridhia tumwabudu, lakini katika ibada zetu tusimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na jambo lolote, tusiwe ni miongoni mwa washirikina. Lakini pia akasema, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anapenda nyinyi mshikamane na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote, wala tafarraqu, na wala msiwe ni wenye kufarikiana. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda umoja wa Waislamu ambao umoja huo unakuwa uko chini ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, unaongozwa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na umoja huo unaongozwa na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa mambo hayo ni mambo ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anachukia kwetu sisi mambo matatu. Mambo hayo matatu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Allah subhanahu wa ta'ala anachukia qala wa qala, anachukia qila wa qala, anachukia mtu anapozungumza anasema kwamba kumesemwa au amesema, na msemaji hapa si Allah subhanahu wa ta'ala wala si Mtume sallallahu alayhi wasallama wala si masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anachukia kunukuu na kufuata maneno ya watu kwamba fulani kasema, hata kama akawa na cheo kikubwa, hata kama akawa na nafasi kubwa katika jamii, muda wa kuwa anayoyazungumza si maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hizo qila wa qala zinachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kathratu sual, na Allah subhanahu wa ta'ala anachukia wingi wa maswali yasiyokuwa na maana, maswali yasiyokuwa na faida. Maswali kama hayo yanachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna maswali ambayo hata ukijibiwa, yani hayatakuongezea wewe imani. Mtu anakuuliza fimbo ya Musa ilikuwa ni ya mti gani? Hata ukiufahamu huo mti, kuufahamu mti wa fimbo ya Musa, hili jambo halitokuongezea imani. Au mwingine anamuuliza mtu swali kwa sababu ya kumjaribu, labda elimu yake amesoma mpaka wapi. Maswali kama hayo hayapendwi na Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini la tatu, wa ida'atul mal, na Allah subhanahu wa ta'ala anachukia kupoteza mali katika mambo ambayo hayana maana, katika mambo ambayo hayana faida, katika mambo ambayo hupati faida wala haupati thawabu kwa wewe kutoa mali zako kwa ajili ya mambo hayo. Leo Waislamu wangapi wanafadhili timu za mpira? Leo ni Waislamu wangapi ambao wanafadhili wasanii? Leo ni Waislamu wangapi ambao wanatoa mali zao katika mambo ambayo hayana maana? Lakini anapoambiwa atoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Muislamu anakuwa ni mgumu, hayuko tayari kutoa. Lakini katika mambo ya ovyo, katika mambo ambayo hayana maana, Muislamu anajitolea kupita maelezo. Ndugu zangu katika iman, makanu shahidi fi hadha alhadith wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Sehemu ambayo ni makusudio ya khutba yetu ya leo ni pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallama, miongoni mwa mambo yanayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni Waislamu kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni Waislamu kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala Quran, ni Waislamu kushikamana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa ufahamu wa waja wema waliotangulia wakiwepo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, asababu alawwal, sababu ya kwanza ambayo inapelekea Waislamu kutofautiana, sababu ya kwanza inayopelekea Waislamu kuchukiana ni ittiba'ul hawa, ni watu kufuata matamanio, ni watu kufuata fikra zao katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu kufuata mawazo yao katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, wala tattabi'il hawa, na wala usifuate matamanio, na wala usifuate mawazo yako, na wala usifuate fikra zako katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo, fayudhillaka an sabilillah, matamanio yako yatakupoteza na kukutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fikra zako zitakupoteza na kukutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usifuate matamanio yako, usifuate fikra zako, usifuate mawazo yako. Fuata maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, fuata mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, fuata mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahibatu fillah, mtu kufuata mawazo na fikra zake, fikra zake zitakuwa ndiyo Mungu wake, anaziabudu fikra zake, anayaabudu mawazo yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, hivi umemuona yule ambaye anayafanya matamanio yake, anazifanya fikira zake, anayafanya mawazo yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adallahu Allahu ala ilmin, na Allah subhanahu wa ta'ala akampoteza pamoja na kujua kwake, pamoja na kufahamu kwake. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, na Allah subhanahu wa ta'ala akapiga muhuri katika masikio yake na katika moyo wake. Wajaala ala basarihi ghishawa, na Allah subhanahu wa ta'ala akaweka kizibo katika macho yake, hawezi kuiona haki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, faman yahdihi min ba'di llah, ni nani atakayemuongoza mtu huyu baada ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni nani atakayemuongoza mwanadamu huyu? Ahibatu fillah, inapofikia mahala Muislamu nayafanya mawazo yako ndiyo Mungu wako, inapofikia mahala unazifanya fikra zako ndiyo mwongozo wako, utapigwa muhuri na Allah subhanahu wa ta'ala katika masikio yako, hautaweza kuisikia haki.
Utapigwa muhuri na Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wako, hautaweza kuikubali haki. Lakini vile vile utawekwa kizibo katika macho yako, hautaweza kuiona haki kwa sababu ya kuyafanya mawazo yako na fikira zako kwamba ndiyo Mungu wako. Kila ambacho naelekezwa na kuamrishwa na fikra zako na mawazo yako unakuwa ni mwenye kufuata. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika iman, hii ni sababu ya kwanza inayopelekea Waislamu kuchukiana, inayopelekea Waislamu kutokupendana, inayopelekea Waislamu mpaka wasiweze hata kusalimiana, inayowapelekea Waislamu kukhitalifiana na kutofautiana. Lakini kama watu wataacha hawa za nafsi zao, kama watu wataacha fikira zao wakaweka mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni Qur'ani na Sunna, kwa ufahamu wa waja wema waliotangulia, Waislamu wote watakuwa ni wamoja. Lakini ikiwa watu wengine watakuwa wanafuata kitabu na Sunna na watu wengine wanafuata hawa zao na matamanio yao na fikira zao, Waislamu hawa hawatakuwa mamoja. Kwa ndugu zangu katika iman, ili tuwe pamoja na ili tuwe katika njia moja, tuachane na matamanio ya nafsi zetu. Asababu thani, sababu ya pili inayopelekea Waislamu kufarikiana ni annamimatu wa isha'atul fitani. Sababu ya pili ni annamima, umbea, kuhamisha maneno. Unachukua maneno kwa huyu unampelekea mtu mwingine na kueneza fitna. Umeiona fitna mahala, unaanza kuisambaza, ima kwa simu, kwa kuisambaza kwenye meseji, kuisambaza katika magurupu mbalimbali, na unaona kabisa kwamba hii ni fitna, unaisambaza ili Waislamu waendelee kuchukiana, ili Waislamu waendelee kutofautiana. Ndugu zangu katika iman, leo ni watu wangapi ambao wamechukiana kutokana na kuhamishiwa maneno? Tena mbaya zaidi, wakati mwingine maneno haya yanahamishwa kutoka kwa alimu fulani, kutoka kwa dai fulani, anapelekewa dai mwingine. Maneno yanatoka kwa kiongozi wa dini anapelekewa mtu mwingine. Maneno yanatoka kwa msomi wa dini anapelekewa mtu mwingine. Hawa wasomi wa dini saa nyingine, wakati mwingine wanagombanishwa na watu ambao hata kusoma hawajasoma. Umemsikia fulani bwana, shekhe fulani amesema hivi na hivi, shekhe fulani bwana amekutukana, shekhe fulani amekusema vibaya. Lakini ukija kuchunguza maneno hayo ni ya uongo, ni ya wafitinishaji. Ndugu zangu katika iman, ikiwa Waislamu watajipamba na sifa hii ya umbea, ya kuhamisha maneno kutoka kwa mtu na kupeleka kwa mtu mwingine, tena wakati mwingine mtu anaweza akaamua kuchukua maneno kwa mtu fulani akayapeleka mpaka serikalini kwa ajili ya kumgombanisha mtu huyo na serikali. Fulani bwana amesema hivi na hivi bwana, lakini ukija kufuatilia maneno hayo ni ya uongo. Ndugu zangu katika iman, ikiwa Waislamu hawataachana na mambo haya, Waislamu hawatakaa wawe wamoja. Endapo hawatawadhibiti watu hawa ambao kazi yao ni kuhamisha maneno kutoka kwa mtu fulani na kupeleka kwa mtu fulani, Waislamu hawatakuwa wamoja. Ndio haya ambayo yanapelekea mjuzi huyu anamchukia mjuzi fulani, imamu wa msikiti fulani anamchukia imamu wa msikiti mwingine, mwalimu wa markazi hii anamchukia mwalimu wa markazi nyingine. Watu wanachukiana, lakini ukija kuangalia sababu ni nini, naweza ukakuta kwamba ni kwa sababu ya kugombanishwa na watu. Ndugu zangu katika imani, Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu anasema, sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, la yadkhulul jannata namamun, mtu mbea hatoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtu mchonganishi hatoingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana ya kwamba wachonganishi wote wataingia katika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umbea na uchonganishi leo umewafanya watu waliokuwa wanapendana wamechukiana, ima ni mume na mke, ima ni ndugu na ndugu, ima ni mzazi na mtoto wao, ima ni mke na mume. Imefikia mahala watu wana uadui mkubwa. Ukija kuangalia sababu ni nini? Sababu ni huyu mbea, sababu ni huyu mfitinishaji, anachukua maneno kwa huyu anampelekea mtu mwingine. Ndugu zangu katika imani, Waislamu kama hawatayaacha haya, hawataacha ufitinishaji, Waislamu hawatakuwa wamoja. Ili ndio Waislamu wawe ni wamoja, basi Waislamu wanatakiwa kuachana na sifa hii mbaya, ambayo sifa hii itakusababishia wewe kwanza kuipata adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kabrini. Umbea, ufitinishaji ni miongoni mwa sababu za mtu kuadhibiwa kabrini, na hayo aliyaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallama alipopita kwenye yale makaburi mawili. Mtume akasema, innahuma la yu'adhaban, hakika watu wa makaburi haya mawili wanaadhibiwa katika makaburi yao. La yu'adhabani fi kabirin, hawaadhibiwi kwa sababu ya kufanya kosa kubwa sana ambalo hawawezi kujiepusha na kosa hilo. Mtume akasema, ama mmoja wao kana la yastatiru min albaul, alikuwa hajikingi na haja ndogo. Yeye anapokwenda haja ndogo hajikingi na zile cheche za mkojo. Wa amma al-akharu, ama mwingine, fakana yamshi baina an-nasi bin namima, alikuwa anatembeza umbea kwa watu, alikuwa anawafitinisha watu. Watu wanatakiwa waache tabia hii ya kufitinishana kwa ajili ya kuitafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi dini wa ba'di. Ahibba, ndugu zangu katika iman, khutba yetu ya leo inazungumzia sababu na mambo yanayopelekea Waislamu kukhtalifiana na kutofautiana na kuchukiana. Na Waislamu wakikaa mbali na mambo hayo, Waislamu watakuwa ni wamoja. Asababu thalithu, sababu ya tatu ambayo inapelekea watu kuchukiana na watu kutofautiana na watu kutokupendana ni tarku tanasuhi bil ma'rufi, ni watu kuto kunasihiana kwa wema. Unapomuona Muislamu mwenzako amekosea, mnasihi, mkumbushe. Hii ndio ilikuwa tabia ya wema waliotangulia. Ndugu zangu katika iman, qala Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, Ibn Rajab al-Hanbali anasema kana salafu, walikuwa watangulizi wema, walikuwa masalafi, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Idha aradu nasihata ahadin, wanapotaka kumnasihi yeyote, wa'adhuhu sirra, walikuwa wanakwenda wanampa mawaidha kwa siri, wanamnasihi kwa siri. Faman wa'adha akhahu sirran, na yeyote atakayemnasihi ndugu yake kwa siri, amekosea, ukamfuata ukampa nasaha kwamba hicho unachokifanya hakimpendezi Allah subhanahu wa ta'ala, hicho unachokifanya Allah hakipendi, hicho unachokifanya utaingia motoni.
Ukamfuata ukamnasihi kwa siri. Ukifanya hivyo, faqad nasahahu, huyu atakuwa amemnasihi kikweli kweli. Wazanahu, na atakuwa amempamba na kumsababishia yeye aweze kuondoka katika kosa hilo. Waman wa'adahu alaniya, na yeyote atakayemnasihi ndugu yake wazi wazi mbele za watu kwamba wewe unakosea, wewe unafanya maasi, wewe unafanya hivi, unafanya vile, akamnasihi mbele ya watu, faqad fadahahu wa shanahu, huyu atakuwa amemfedhehesha. Nasaha mbele za watu hiyo ni fedheha, unamfedhehesha, na vile vile utamfanya asiweze kukubali nasaha zako, utamfanya asiweze kukubali mawaidha ambayo unampa, kwa sababu umempa mbele za watu. Na hakuna anayependa kufedheheshwa, ndugu zangu katika imani. Walfadhihatu turithu alfurqa, na kufedheheshana, jambo hili linasababisha Waislamu kufarikiana. Jambo hili linapelekea Waislamu kutokuwa wamoja. Jambo hili linapelekea Waislamu kuwa na machuki. Ukimnasihi mtu mbele za watu ukamfedhehesha, atakuwa na chuki na wewe, hata kupenda milele. Lakini kama utampa nasaha kwa siri, kama walivyokuwa wanafanya salafu na salih, kama walivyokuwa wanafanya waja wema waliotangulia, kama walivyokuwa wanafanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa hakika nasaha zako zitakuwa ni zenye kukubaliwa. Ndugu zangu katika iman, babu nasiha maftuhun, mlango wa kunasihiana uko wazi, mlango wa kupeana nasaha na kukumbushana uko wazi. Unapomuona ndugu yako katika iman amekosea katika jambo fulani, amekwenda kinyume na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna kosa analifanya, hebu tafuta namna ya kuonana naye, mpigie simu, mwambie Sheikh, bwana, mimi naomba nikutane na wewe, kuna jambo nataka tuongee tukiwa wawili. Sidhani kama atakataa. Utakutana naye, utampa nasaha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kikubwa takasa moyo wako kwamba hili nakwenda kulifanya si kwa ajili ya kutafuta umaarufu, nalifanya kwa ajili ya kutafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, nalifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na muombe Allah kabla haujaenda, ya Allah, napeleka nasaha mahala na kuomba, ya Allah, jalia nasaha zangu hizi ziweze kukubaliwa na mtu huyu. Kwa ndugu zangu katika iman, miongoni mwa sababu zinazowafanya Waislamu wakhtalifiane, Waislamu wachukiane, ni pale tunapofikia mahala kwamba hatuko tayari kunasihiana na kupeana nasaha na kukumbushana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika iman, tukae mbali na mambo hayo ili umoja wetu uweze kudumu. Tukae mbali na mambo hayo ili faraka zisitokee kwa Waislamu, na wafanye hivyo kwa ajili ya kutafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wansur al-islam wal muslimin واخذل من خذل المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين.